NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kama moja ya shughuli za baraza ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira kwa maana ya kwamba ya mifumo ekolojia, lakini pia na afya ya jamii. Kwa hiyo katika kazi zetu ni pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba vile vitu vyote ambavyo ni viashiria vihatarishi vinavyoweza kusababisha afya ya jamii kuzorota, tunaweza tukatoa elimu mapema, lakini pia kufanya juhudi ili kuweza kuvipunguza. Kwa hiyo kwa misingi hiyo leo tumewaita hapa ili kuweza tu kutoa elimu kwa ujumla juu ya juhudi ambazo baraza tayari inazifanya katika kuhakikisha kwamba tunapunguza madhara ya kemikali iitwayo zebaki ambayo imekuwa ikitumika kwa kiwango kikubwa sana humu nchini. Kwa hiyo tuna kemikali inaitwa mercury ambayo kwa Kiswahili ndio tunaita zebaki. Kwa hiyo inatumika kwa hayo majina mchanganyiko kutokana na wachimbaji, lakini pia labda na jamii zingine zote. Na labda zebaki ni nini? Zebaki ni kemikali ambayo kwa ujumla tuseme inachimbwa kwenye baadhi ya nchi kama ambavyo sisi tunachimba dhahabu, na inakuja hapa kwetu hususan ina matumizi makubwa kwenye sekta ya afya, viwandani, kwenye tafiti mbalimbali, lakini pia kwenye sekta ya uchimbaji. Na katika sekta ambazo zimeonyesha kwamba ina matumizi makubwa sana hapa nchini ni kwenye sekta ya uchimbaji mdogo. Kwa maana kwamba kemikali hii ndio ambayo inatumika kwa ajili ya kukamatisha dhahabu pindi ambapo wanakuwa wameshapata ile keki ambayo ndio ina dhahabu yenyewe. Kwa hiyo sasa anavyotumia mercury ndio anaweza akaivuta na ikatoka. Akishaipata anaichoma. Kwa hiyo pale anapoichoma utaona kwamba watu wanaivuta kupitia hewa, lakini hata pale ambapo inakamliwa na inabaki kwenye maji maji, inarudi kwenye udongo, kwenye maji na hatimaye inafika kwenye vyanzo vya mito. Kwa hiyo kuna namna tatu ambazo kemikali hii inaingia kwenye mwili wa binadamu. Mojawapo ni kwamba inapitia kwenye ngozi, lakini nyingine ni kwamba inapitia kwenye hewa, kwenye njia za hewa unaivuta, kwa maana kwamba ikishachomwa. Lakini na tatu pia ni kwenye mifumo ya vyakula. Na kwenye mifumo ya vyakula utaona kwamba vile ambavyo inaingia kwenye udongo, inaweza ikabebwa ikaingia kwenye vyanzo vya maji, na ina tabia tunasema ya kurundikana, kwamba inajibeba kutoka kwenye kitu kimoja kwenda kwenye kingine. Kwa hiyo inavyoingia kwenye maji inaweza ikabebwa na majani, inaweza ikabebwa na vijidudu, inaweza ikabebwa na samaki. Samaki tunakuja tunamla, pia inaweza ikabebwa na mimea ambayo mimea ikaliwa na ng'ombe. Kwa hiyo hatimaye itafika mezani kwako kwa njia moja au nyingine na ikaingia kwenye mwili wako. Sasa hii tabia ambayo ni ya tunasema kurundikana kwa zebaki kwenye mwili wa binadamu ndio ambao hasa ni hatarishi, kwa maana kwamba ikishaingia imeingia, inazidi tu kuwa inaongezeka, na inavyokuwa inaongezeka inakuja sasa kwamba inavyofikia kwenye kiwango fulani unaanza kuona dalili ambazo ndio kwamba tunasema inaanza kuwa hatarishi kwenye mwili wako. Kwa hiyo uhatarishi huo tunaweza tukasema inategemea vitu, inategemea kiwango ambacho kimeingia mwilini, lakini pia inategemea yani we mwenyewe umekaa kwenye hayo mazingira kwa kiasi gani, lakini pia na uwezo wa mwili wako wenyewe kuweza kuhimili madhara yatokanayo. Na kwenye afya ya jamii tunasema kwamba kwenye afya kiujumla ina madhara makubwa kwa sababu inaathiri mifumo ya neva na ina tabia kujirundika kwenye viungo ambavyo ndio vya muhimu kwenye mwili, vitu kama figo, moyo, ubongo, mifumo ya uzazi. Kwa hiyo na itabebwa kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kingine, na madhara yake ni kwamba inaweza ina affect ile vinasaba vya mtu, lakini pia inapunguza hata ile uwezo wa watoto wanaokuwa wanazaliwa kuwa na uelewa ambao ni wa kutosha. Kwa hiyo sisi kama watu wa mazingira tunaona hii ni hatari zaidi, kwa sababu mbeleni tunaona kwamba afya ya jamii inaweza ikawa imeathirika na kupunguza uwezo wetu tu ambao ni wa kuzalisha na kufanya shughuli za kimaendeleo kwa ujumla.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.